Na leo tuko hapa, mmekuja kutupokea sisi wajumbe wa Secretariat ambao tumepata uteuzi hivi karibuni. La kwanza niungane nanyi na wenzangu kumshukuru Rais na mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa alionayo juu yetu sisi. Sisi imani aliyotukopesha tutamlipa kwa kazi kuhakikisha lengo la chama chetu la kushika dola linatimia kwa ushindi mkubwa. Mimi nilisema Dar es Salaam na nilisema Mwanza, nimerudi nyumbani. Nimerudi. Mna mashaka juu ya hilo? Mna mashaka juu ya uzoefu wangu? Kazi za uenezi ni kama upele umepata mkunaji. Kwa hiyo mimi nimeanza huko chini na John Mongella na kina Nchimbi kwenye tawi, kwenye kata. Utumishi wa umoja wa vijana nimekaa pale makao makuu miaka 7. Jengo hili nimekaa miaka 5 nikiwa mweka hazina wa CCM. Kwa hiyo niliondoka nikiwa mweka hazina wa CCM, narudi nyumbani nikiwa katibu mwenezi itikadi, uenezi na mafunzo. Kwa hiyo kazi tunaijua iliyoko mbele yetu. Na mimi kama walivyosema, katika uenezi wangu niko tayari, nilishawaalika, niko tayari kushiriki mdahalo wowote, hoja yoyote ya kukihami chama changu na serikali yangu, nitajibu kwa hoja, sio vihoja. Na sisi tumeanza kazi, na leo niseme rasmi, tuna testi mitambo. Tuna testi mitambo sisi na katibu mkuu wetu Dr. Emmanuel Nchimbi. Kesho tunaanza ziara ya mikoa 6. Mikoa 6. Maandalizi yalishafanyika. Leo natangaza tu. Maandalizi ya umma kule yalishafanyika. Kesho tunatua Katavi. Tukitoka Katavi tunaenda Rukwa. Tukitoka Rukwa tunaenda Songwe. Tukitoka Songwe tunaenda Mbeya. Tukitoka Mbeya tunaenda Njombe, na tutamalizia mikoa 6 Ruvuma. Hapo vipi? CCM oye! Kwa hiyo ziara yetu ina mambo makubwa manne. La kwanza, tunakwenda kwenye msingi wa chama chetu. Msingi wa chama chetu ni katika shina, katika tawi. Tunaenda huko, tunaenda kuona uhai wa chama chetu, tukaongea katika maeneo mbalimbali. Tunajua tuna mtaji mkubwa, lakini pia tunakwenda kubadilishana uzoefu na wanachama wetu. Mtatuona huko, tunakwenda kuimarisha chama chetu. Kwa hiyo kuna wakati wa usajili timu huwa zinaendelea na sajili, alafu unaona matokeo wanapata. Kwa hiyo sisi wakati tunafanya kazi, wengine waendelee kupiga mdomo. Matokeo yake tutashinda uchaguzi kwa kishindo. CCM oye! Lengo la pili tunaloenda kule ni maandalizi ya uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo tunaenda kuandaa umma ujiandae, wajue umuhimu wa kupiga kura, umuhimu wa kujiandikisha. Hayo ndio maandalizi ya uchaguzi. Na sisi lengo letu tushinde kwa kishindo uchaguzi wa serikali za mitaa, kupata picha halisi kwamba Samia Mwakani anashinda kwa kishindo. Samia atashinda kwa kishindo, wabunge kwa kishindo na madiwani kwa kishindo. Lengo la tatu, tunakwenda kukagua utekelezaji wa ilani. Mambo mengi yamefanywa na serikali ya awamu ya sita, lakini msisitizo wetu, tumefanya mambo mengi, tuamke tuyatangaze hayo mambo. Mambo mengi yamefanyika. Kuna mwingine anapita kwenye barabara ya lami anasema CCM haijafanya kitu, muonyeshe hiyo lami wewe. Kuna mwingine anasema shule hazipo, mtoto wake anaenda shule, mwambie mwanao anaenda shule, aone maji, aone vituo vya afya. Tutakwenda kuvitangaza na msisitizo wetu, kila mwana CCM atembee kifua mbele kwa mafanikio yaliyofanywa na serikali ya CCM. Jambo la nne, tunakwenda pia kuwasikiliza wananchi kutatua kero zao. Tunatambua kazi kubwa inafanywa na serikali. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa, John Mongella alikuwa mwenyekiti wetu, kuna wakuu wa wilaya, kuna wakurugenzi wanafanya kazi kubwa sana ya kutatua kero za wananchi, na CCM lazima tuwe sehemu hiyo, tusiachie serikali, na sisi tukaribishe maoni, kero za wananchi katika ofisi yetu, kwa sababu kila mwananchi ana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Watakuja katika maofisi yenu, wapokeeni, shaurini serikali juu ya utatuzi wa kero za wananchi. Hatutaacha hilo jambo, tusiache serikali, wote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunatatua kero za wananchi. Kwa hiyo mikoa tunayoenda kufanya ziara huko mtatusikia, maandalizi yanaendelea, lakini hatutoacha mkoa wowote. Tutatembea nchi nzima kuhamasisha wana CCM na wananchi tupate ushindi wa kishindo. Kwa kazi hizo nne tutakazozifanya, tuna imani kubwa CCM itapata ushindi mkubwa. Lakini lingine niseme, CCM inaamini kwa kazi ilizozifanya kupitia serikali yetu, tuna imani ya kushinda. Tuna imani tuna mtaji mkubwa. Tuna imani kwamba tume huru ipo, Rais amefungua milango ya mikutano. Kwa hiyo tutashinda kwa haki, tutashinda kwa haki. Sisi tunaendelea, kama kocha anasajili, maana yake kupata matokeo bora katika mechi, kashasajili. Tunajua sisi tunachagiza, wana CCM wako vizuri kila kona, tutapata ushindi mkubwa wa chama chetu. Kwa hiyo tujitokeze, wawe vijana, wawe wazee, wawe wanaume, wa kina mama, CCM tutawaletea wagombea safi wanaokubalika kuanzia serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, ili tuweze kupata ushindi wa kishindo. Lakini kwa nafasi ile ya mwakani kuna maswali, kuna maswali kuhusu rais. Sisi wana CCM tulishakubaliana fomu moja. Nilikuwa juzi na UWT, wale wamesema sasa sio fomu moja, watamjazia kabisa, watamjazia Samia fomu kabisa. Sasa vijana nao wanataka kumjazia hii fomu mpaka itachanika sasa. Kwa hiyo ikabidi Mongella na katibu mkuu msimamie usalama wa fomu ya Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! CCM ndo tumeshaamua. Sasa wewe huko nje ya CCM unasema demokrasia ndio nyie mnaokaribishwa ubwabwa, unajua kuna pilau, unanunua na ndizi unaweka kwenye koti, alafu unakwenda kwenye chakula ambacho umekaribishwa. Haikuhusu. CCM ndo tuishaamua, wewe inakuhusu nini? CCM oye! Samia miaka 5 tena. Asanteni sana, nawashukuru sana.